Takribani wanajeshi 300 wa Korea Kaskazini wameuawa huko mkoani Kursk na wengine 2,700 wamejeruhiwa huko mkoani Kursk katika mapigano huko nchini Urusi dhidi ya vikosi vya Ukraini. Shirika la kijasusi la Korea Kusini maarufu kama NIS limesema leo hii Januari 13 kuhusu taarifa hii. NIS ilihusisha hasara kubwa na askari hao wa kutoelewa vita vya kisasa ikiwa ni pamoja na majaribio yao yasiyo na maana ya kuangusha ndege za masafa marefu. Wanajeshi wa Korea Kaskazini walitumwa huko mkoani Kursk msimu uliopita ili kusaidia vikosi vya Urusi katika mashambulizi na uvamizi wa Ukraini ulioanza tangu Agasti 6 ya mwaka uliopita 2024, ambapo vikosi vya Ukraini vimeendelea kupigana katika eneo hilo na kuinua misimamo yake kwa mazungumzo ya baadaye katika kumaliza vita hivyo. Matamshi ya NIS yanafuatia madai ya rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky mnamo Januari 9 ya kusema ya kwamba majeshi ya Korea Kaskazini yanayopigana pamoja na vikosi vya Urusi yamepata majeruhi takriban 4,000, wengine wote kuuawa na wengine kujeruhiwa. Naye msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa kutoka nchini Marekani wa kuitwa John Kirby alithibitisha Disemba 27 ya mwaka uliopita ya kwamba baadhi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini walijiua wakihofia kulipiza kisasi dhidi ya familia zao ikiwa watakamatwa huko mkoani Kursk na vikosi vya Ukraini, ambako pia Januari 11 mwaka huu rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky alitangaza kukamatwa kwa wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi. Wafungwa wa vita waliotambuliwa na NIS kama wanachama wa ofisi ya mkuu wa upelelezi wakala wa kijasusi wa kijeshi wa Korea Kaskazini sasa wako chini ya ulinzi wa huduma ya usalama ya Ukraini inayofahamika kama SBU na wanapokea huduma ya matibabu kama kawaida. Zelensky pia yeye alishiriki picha za video za SBU ikiwahoji wafungwa hao kwa usaidizi wa watafasiri wa Kikorea, ambapo katika video hiyo mwanajeshi mmoja alionyesha nia ya kurejea Korea Kaskazini huku mwingine akisema angependa kubaki huko nchini Ukraine. Na hicho ndicho ambacho pia kinajiri kutoka huko mkoani Kursk tangu uvamizi uanze Agasti 6 mwaka uliopita, ambako pia mapigano bado yanazidi kushika kasi baina ya vikosi vya Urusi pamoja na vikosi vya Ukraine. Hivyo pia taarifa zaidi nitazidi kufahamisha kila ambacho kinajiri kutoka huko Urusi na Ukraine. Cha msingi hakikisha unaitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa taarifa zingine zaidi kimataifa.